Yule nani?
Janja,
Kwa hivyo kutoka leo Akothi umejua ule aliyekufa sio Yesu, ni nani?
mjanja.
Ni mjanja, na Yesu si nani? Kweli hiyo pia ulikuwa hujaiona?
Nilikuwa sijaiona,
Hebu tumia maiki.
nilikuwa sijaiona
Takbiri Waislamu. Yaani nyinyi Waislamu mnacheza. Si wewe peke yako. Kuna wachungaji wengi na watu wa SDA kama wewe hiyo hawajawahi kuiona. Hebu mpe hasa ni arudie usikilize vizuri upate raha duniani. Ndio ujue kwa nini tumeweka hizi spika kwa barabara.
Wakasema, Bwana, kumbuka kwamba yule.
Safi. Ehe. Rudia.
Wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja, yule mjanja, yule mjanja alisema alipokuwa kali hai, baada ya siku 3 nitafufuka.
Safi. Ndio. Ndio. Ati. Ati. Safi. Ndio. Nini? Nitafanyeje? Mpe. Ule nani?
yule mjanja
Ndiye alisema atakufa na afanye nini?
na afufuke, si Yesu.
Si nani? Si Yesu rafiki yangu, sio Yesu. Sio Yesu. Yaani wewe ndio unapenda Mjaluo. Ndio unaona Mjapaniza katuletea JCB. Yaani Jaluo very clever. Ukiona ukweli hauruki. Yaani alhamdulillah kwako wewe. Sikiliza sasa rafiki yangu. Yesu hakuwa na mpango wake wa kufa. Hebu mpe mic. Kwa hivyo ukisikia mtu akisema Yesu kafa, unajua anasema maneno ya nini?
Sawa, haina shida.
Ya ujanja,
Sio ya nani?
hiyo ya Yesu.
Sio ya Yesu. Sio ya Yesu. Na ukitaka siku jua sio ya Yesu, 24:13 Luka. Sikiliza vizuri hiyo. Sikiliza hiyo pia.
Kitabu cha Luka 24 aya yake ya 10
24:13. Mimi nakupa vitu ambao mpaka unakufa ufunguliwi kwa kanisa.
ambayo inasema hivi, 24:13, na tazama, siku ile ile
Ndio. Ehe. Safi. Mpe. Rafiki yangu ukisikia ile ile ngapi?
Siku ile ile.
Ukisikia ile ile ngapi?
Si ni mbili, ni moja, siku ile ile moja.
Kwa hivyo ile siku ni ngapi?
Ni moja tu.
Mpe maiki. Ehe.
watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja, jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2 hivi.
Safi. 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 Ehe. Safi.
Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotokea.
Safi.
Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe
Safi. Hebu sikiliza hapa nikupe mfano rafiki yangu, angalia hapa. Hapa ni watu wawili wanatembea kwa barabara. Watu wawili ndio wanatembea kwa njia. Rudia andiko hasa ni vizuri asikilize.
anatazama siku ile ile
Na tumeelewana na wewe, ile ile ni moja si mbili, sawa?
Ni moja.
Sawa, twende.
watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja,
Safi. Ndio hawa wawili ndio wanaenda kijiji kimoja, ndio hao wanaenda. Ehe.
jina lake Emau,
Safi.
kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2.
Ndio. Safi.
Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotokea.
Ndio. Safi.
Ikawa katika kuzungumza kwao na kuulizana kwao,
Wewe sikiliza rafiki yangu hapa, angalia. Ikiwa hawa wawili wanatembea na wanazungumza wao kwa wao. Ehe.
ikawa katika kuzungumza kwao wao kwa wao, Yesu mwenyewe
Safi. Sasa mimi nakuwa Yesu mwenyewe akakaribia wale wawili.
alikaribia,
Ehe.
akaandamana nao, macho yao yakafumbwa wasimtambue.
Safi. Ndio. Safi.
Akawaambia, ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea?
Ndio. Mpe. Yesu akauliza nini wale watu wawili?
Akauliza, ni maneno gani mnayoyazungumza?
Mpe maiki. Ehe.
Wakasimama wamekunja nyuso zao.
Mmoja wao.
Akajibu mmoja wao, jina lake Kleopa, akamwambia, Je, wewe peke yako umgeni katika Yerusalemu, hata huyajui yaliyotokea humo siku hizi?
Safi. Ndio. Ehe. We. Je. Safi. Ndio. Ndio. Safi.
Akawauliza, mambo gani?
Mpe. Nani anauliza mambo gani?
Yesu anauliza.
Mpe.
Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti.
Ndio. Mpe. Ati mambo ya nani?
Yesu wa Nazareti.
Na wanaambia nani?
Yesu mwenyewe.
Wanamwambia mambo ya nani?
Yaliyotukia.
Wanaambia nani?
Yesu.
Maneno ya nani?
Ya Yesu mwenyewe.
Kwa hivyo Yesu hajijui mpaka anaambiwa maneno ya
Maneno yake.
kweli. Ni kweli. Hiyo ni ujanja rafiki yangu. Si umeona Yesu yule siku hiyo hiyo? Yesu hajakufa rafiki yangu. Hiyo imekutosha. Una swali leo ungependa kuuliza Waislamu wengine?
Sina swali.
Kuwa Muislamu. Kuwa Muislamu rafiki yangu. Kuwa Muislamu ni kuamini Mungu ni mmoja, hakuzaa na hakuzaliwa, na hana anayefanana na yeye, na yeye alikuumba. Na Yesu si Mungu. Wewe unaamini Yesu ni Mungu?
Lakini Yesu ni mwana.
Si Mungu.
Yesu ni mwana.
Si Mungu.
Si Mungu.
Asante sana. Sasa Yesu ni mwana wa Mungu, sawa?
Ndio.
Vizuri. Kati ya Yesu na Mariamu na Mungu aliyezaa mwingine nani?
Mariamu ndiye aliyezaa Yesu.
Asante. Kwa hivyo Mariamu akiona Yesu atamuita nani?
Atamuita mwanawe.
Asante. Na Yesu akiona Mariamu atamuita nani?
Bado atamuita mwanawe.
Yesu akiona Mariamu atamuita mwanaye.
Akiwa na Mariamu atamuita mama.
Vizuri. Kwa hivyo Yesu mama yake ni nani?
Mariamu
Kwa hivyo Yesu ni mtoto wa Mariamu, si mtoto wa nani?
si mtoto wa Mungu.
Safi kabisa rafiki yangu. Safi kabisa. Kwa sababu Mungu hazai, Mungu anaumba. Kwa hivyo pia leo umejua Yesu ni mtoto wa nani?
Vile mimi naelewa, sisi wote ni wana wa Mungu.
Aha, lakini sikumaanisha Mungu alikuzaa, sawa?
Sio lazima Mungu akuzae
Mungu si lazima akuzae kwa sababu hana sehemu ya kufanya nini.
ndio ukuwe mwana wake, ndio ukuwe mwana wake.
Na ndio nasema hawezi kuzaa kwa sababu hana sehemu ya kufanya nini?
Mungu hawezi zaa
Kwa sababu hana sehemu ya nini?
ya uzazi.
Vizuri. Kwa hivyo Yesu kwa kuwa alikuwa amepitia sehemu ya uzazi, hawezi kuwa mwana wa nani?
Sisi wote ni wana wa Mungu.
Ndio nakuuliza, kwa hivyo Yesu hawezi kuwa mwana wa nani?
Licha ya kuzaliwa kwa uzazi, tuko na uungu ndani yetu.
Oh, kwa hivyo wewe uko na uungu.
Tuko na uungu.
Sio tuko, mimi simo.
Sasa mimi lazima niko na uungu. Kama napumua hivyo, lazima kila mtu ana uungu wake.
Wewe. Kwa hivyo wewe ni Mungu.
Hapana, sisi mimi ni mwana wa Mungu.
Sasa kama wewe ni mwana wa Mungu na uko na uungu, tukuelewe gani?
Wakati alikuwa anaumba, alituumba kwa mfano wake.
Vizuri. Kwa hivyo unafanana na Mungu.
Lazima,
Oh, Mungu ni mwanaume ni mwanamke.
si mwanaume si mwanamke, lakini mimi ni mwanaume.
Na wewe ni mwanaume ni mwanamke. Na umesema unafanana nani?
Yaani akiumba alituumba kwa mfano wake.
Hebu mpe maiki huyo asome andiko 1:26 Mwanzo. Wewe unataka kukimbia nini rafiki yangu?
1:26.
Hapo umeshafika ukimbii chochote.
Naomba betri.
Hapo kwanza unakufuru ukisema unafanana na Mungu. Wewe unaenda mnashikana na bibi yako usiku na Mungu hana hiyo time rafiki yangu.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Mpe maiki. Atimfanye Mungu kwa
Kwa mfano wetu.
nikikwambia wewe ni mfano wa mtu, namaanisha nini?
Mimi ni mtu,
Vizuri, kwa hivyo wewe unafanana na Mungu, sawa?
but andiko ndio inaongea.
Ndiyo inasema unafanana na nani? Usiogope rafiki yangu kwa sababu wewe ndio umesema, si mimi.
Tunafanana na Mungu.
Vizuri sana. Mungu ni mwanaume ni mwanamke.
Mungu ni spirit.
Kwa hivyo wewe hufanani na nani?
Sasa yeye ndiye alikuwa na uwezo ya kuumba.
Ndio nasema hivi, kwa hivyo wewe hufanani na nani? Hebu mpe maiki huyo.
19:5-4 Mathayo. Wewe huwezi fanana na Mungu rafiki yangu, haingii kwa akili. Tena utakula samaki wewe rafiki yangu, hiyo maneno yote ya saizi na kukataa. Ndio unaona mpaka huwezi jibu.
Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo, yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke.
Aha. Safi. Ndio. Safi. Na mpe. Yeye aliyefanya nini?
Aliyetuumba mwanzo,
Aliumba nini?
mtu mume na mke.
Na Mungu si mwanamke na si
Yeye si mwanamke na si mume,
wewe. Kwa hivyo uliumbwa na nani?
iliumbwa na Mungu.
Uliumbwa kupitia nini? Unajua? Wacha nikukumbushe 22:5 Qur'ani. Angalia uliumbwa kupitia nini? Na wewe unasilimu rafiki yangu, wewe una kingine. Una kingine. Tumekubali Yesu si mwana wa Mungu, Yesu hakufa msalabani. Sasa tunakutoa wewe kujifananisha na Mungu.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Safi.
Enyi watu,
Hebu mpe. Wewe ni mtu.
Mimi ni mtu
Mpe maiki. Ehe.
kama mumo katika shaka juu ya ufufuo,
Safi. Hebu mpe. Wewe unaamini utafufuliwa?
naamini kuna kiama
Mpe. Sikiliza vizuri.
mnaona haimkiniki kufufuliwa, basi tazameni namna tulivyokuumbeni.
Safi. Tazameni. Safi.
Kwa hakika tulikuumbeni kwa udongo,
Ndiyo. Nani? Maliza.
mzee wenu Nabii Adam,
Mpe. Adamu aliumbwa na nini?
na udongo, ndio
Ni kweli. Mpe maiki. Twende.
kisha tukawa tunakuumbeni nyinyi kwa manii, mbegu ya uhai.
Ehe. Mpe. Kisha sisi tukaumbwa kwa nini? Rudia tena. Ehe.
Kisha tukawa tunakuumbeni nyinyi kwa manii, mbegu ya uhai.
Safi. Ndiyo. Mpe. Tukaumbwa kupitia nini?
kwa mbegu ya uhai.
Manii, sawa?
Manii
Manii unajua ni nini?
si ni mbegu ya wanaume?
Ala. Kwa hivyo ile mbegu yako ambayo wewe ulitumia kupata watoto, Mwenyezi Mungu akaichukua, wewe ndio umeumbwa kufanya nini?
Mimi ndio na produce
Na umeumbwa kupitia nini?
udongo.
Wewe. Mpe maiki huyo, sikiliza vizuri. Unajua hapo ndio ulikuwa unataka kukimbia. Ehe.
Kisha tukawa tunakuumbeni nyinyi, tunakuumbeni nyinyi kwa manii.
Ku safi. Mpe, mpe, mpe. Tukaumbwa kupitia nini?
Manii
Wewe ni sperms ama wewe si sperms?
mimi ni sperms.
Asante. Kumbe Mungu ndiye alikuumba kupitia nini?
Manii
Na Mungu ni manii.
hapana.
Asante. Kwa hivyo ufanani na nani?
Na ngoja niulize swali, mbona mwanzo akasema namuumba kwa mfano wangu?
Sina. Uliza. Ndiyo nikasema hivi, ikiwa ni ujanja huo, kwa sababu ni ujanja vipi? Mpe huyo. Dibaji ya Biblia. Fungulia yeye. Fungulia yeye.
Hapa kwenye dibaji
Angalia kwanza 19:37, 27 Matendo. Soma kwanza Matendo.
Matendo ya Mitume 19
Ndio. 19:27.
ambayo inasema hivi, aya yake 27, si kwamba kazi hii yetu ina hatari ya kudharauliwa tu, bali na hekalu la Mungu mke aliye mkuu,
Ehe. Ndio. Safi. Mpe. Ati Biblia inasema kuna Mungu.
Kuna Mungu mke,
Sasa Mungu aliumba huko, alikuwa aliyekuwa anaumba mfano wake alikuwa mwanaume mwanamke.
Mungu na umbo la kike au la
Mpe maiki arudie andiko, sikiliza vizuri.
bali na hekalu la Mungu mke.
Ehe. Mpe. Mungu nani?
Mungu mke.
Kwa hivyo kuna Mungu
Mungu ni mmoja.
Mungu ni mwanamke.
Kwangu naamini Mungu ni mmoja.
Sijakataa.
Siwezi amini ukiniambia kuna Mungu
Aha.
Kwa hivyo sisi hatuamini Mungu ni mmoja, ama unamaanishaje?
Mungu ni mmoja,
Isanti, ikiwa Mungu ni mmoja, Biblia inasema kuna Mungu mwana 3:16 Yeremia. Angalia mwingine. Unakimbia nini rafiki yangu? Kuwa Muislamu na mapema.
Kitabu ni Yeremia.
Kuwa Muislamu na mapema, unusuru nafsi yako.
Usaminiki.
Usingojee kuenda jehanamu.
Kisha itakuwa mtakapoongezeka na kuwa wengi katika nchi hiyo.
Ehe. 3:16 anzia 14.
3:16 Yeremia. Tunaanza 14.
Ehe.
Rudini enyi watoto wenye kuasi, asema Bwana,
Safi. Ndio.
maana mimi ni mume wenu.
Mpe. Ati Mungu anasema ni nani?
Ni mume wetu.
Na huko mnatuambia Mungu ni nani?
Mungu ni Baba.
Umeona rafiki yangu, ufanani na Mungu. Na ukisema unafanana na Mungu, Biblia inasema 3:9 Yakobo. Sikiliza hiyo. 3:9 Yakobo, ukisema unafanana na Mungu. Huwezi fanana na Mungu kwa sababu Biblia kwanza imedanganya.
Aha, kitabu ni Yakobo.
Inasema kuna Mungu mwanamke na Mungu mwanaume. Sasa yule mwanzo tumuumbe kwa mfano wetu, alikuwa yule mwanamke ama alikuwa huyu mwanaume? Hii pia ni mtihani mtupu mko nao kanisani. Alafu hiyo kanisa yako ni ya mwanamke anaitwa Ellen G. White kutoka Amerika. Labda ndiye huyo. Ehe.
Kwa huo twamhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo twawalaani wanadamu
Safi. Ndio. Safi. Ndio. Ndio. Mpe. Wewe ni mwanadamu.
Ndio.
Mpe maiki, sikiliza, unalaaniwa.
waliofanywa kwa mfano wa Mungu.
Hey. Hey. Wanani? Mpe. Kwa hivyo ukisema wewe ni mfano wa Mungu, umefanywa nini?
Umelaaniwa.
Wewe unakubali hiyo laana?
Hakuna mtu atakubali kulaaniwa.
Asante. Kwa hivyo ufanani na nani?
Fanani na Mungu.
Hey, vizuri sana rafiki yangu. Naomba nikusalimie mzee. Nataka wate mudhuri au ugeie. Umeokoka.
Mimi nimeokoka, Yesu ni Mkristo, Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu, nampenda yeye na siwezi ona aibu kusema mimi ni Mkristo.
Sawa, tulia kidogo.
Yes, asante.
Kwa hivyo umeokoka. 29 19 23 Mathayo. Patia maiki. Sikiliza wewe.
19:23 kitabu ni Mathayo.
Chill chill. Sikiliza vizuri jirani yangu Rift Valley hapo. Ehe.
Mwalimu, naomba umsilimishe huyu, anaweza akatoa nashidi tamu sana.
Ehe.
23 aya yake.
Na hapo kwa nyimbo tunarudi. Ehe.
Yesu akawaambia wanafunzi wake, amini amini nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Safi. Ndio. Safi. Kufanyeje? Safi.
Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Ndio. Ndio. Safi. Safi.
Tuendelee. Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Ndio. Ndio. Mpe. Chini chini.
Yes.
Yesu anaulizwa na wanafunzi wake nini? Anafaa kuokoka. Si nani anafaa? Hebu songa hivyo kidogo juu ya hiyo maiki. Songa hivyo kidogo juu ya hiyo maiki.
Kaa upande hiyo. Kaa upande hiyo.
Chini chini tumsikilize.
Sasa akae huko.
Chini chini. Yes. Yesu anauliza vipi?
Akae huko.
Yesu anaulizwa nini? Yesu anaulizwa nini chini chini?
Hebu asome kwanza, arudie kwanza.
Haya, mpe arudie kwanza. Acha arudie kwa sababu kuna mahali umeniingiza ukaimba nyimbo na mimi nakuongezea ingine. Oh, oh, lulu kule kwa mbinguni kuna raha ya ajabu. Oh, lulu. Imba.
Kwa hiyo tunarudia andiko mwalimu.
Yaja kweli. Twende.
Yesu akawaambia wanafunzi wake, amini amini nawaambia ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Safi. Ndio.
Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Ndio. Safi. Ndio.
Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Safi. Mpe chini chini. Chini chini. Yesu anaulizwa ni nani afanyaye nini?
Anapaswa kuokoka.
Hawezi kupaswa awezaye.
Kuokoka.
Mpe maiki. Na chini chini ameokoka. Sikiliza Yesu.
Yesu akawakazia macho,
Yesu mpe. Yesu akafanyaje?
Akawakasia macho.
Ni jambo zuri hiyo, ndiyo kaze macho.
Wacha niulize swali.
Kabla hujauliza mpe maiki. Soma andiko.
akawaambia, kwa
Sikiliza chini chini hiyo ya kuokoka kwa wanadamu.
wanadamu hilo haliwezekani.
Kuokoka. Mpe. Yesu anasema kuokoka ifanye nini?
Inasema haiwezekani.
Kwa nani?
Aya, wacha sasa niulize.
Kwa nani?
Amesoma
Kwanza kwa nani?
kwa wanadamu.
Wewe ni mwanadamu.
Mimi ni mwanadamu.
Kwa hivyo kwako kuokoka ifanye nini?
Aya, si ndio? Aya, inasema haiwezekani.
Kwa hivyo wewe hujaokoka rafiki yangu.
Aya, sawa sawa. Aya, nilikuwa nimewauliza Waislamu wangapi wako hapa mkainua tuseme 90%. Alafu ikakuwaje mbona Waislamu mnasoma mnatumia Biblia ikiwa Biblia ni wa Kristo, na kama unatusomea maandiko kwenye Biblia inafaa mtu usomee ukurasa kama chapter sura yote ndio content ikuwa hapo, sababu nyinyi kazi yenu mnafanyanga ni ya ujanja.
Hebu
Wewe unasoma Quran, unasoma Biblia, unasoma Quran na mnasomanga tu verse moja moja, alafu mnaacha sisi Wakristo tunasoma yote.
tulia hapo kidogo.
Sasa nyinyi mnatoa moja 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 ya ujanja.
Sawa, tulia. Umeongea sana maneno mengi.
Nataka niambie Wakristo wenye wako hapa msiogope hawa watu.
Sawa, tulia kidogo. Hatujakuja kuogopana. Subiri kidogo.
Hakuna kuua.
Subiri, hatuogopani, sikiliza.
Hakuna kuua.
Hebu 3:16 Timotheo wa pili, wa kwanza.
Soma Quran.
Mpe maiki kwanza, nikuonesha kitu umekanyaga.
Soma Quran.
Tunasoma, mpe maiki. Kwani Biblia ni ya Wakristo?
Na Timotheo
Hakuna mahali Biblia ni ya Wakristo. Biblia ni habari njema kwa watu wote, na sisi ni watu.
inasema hivi,
Kama sisi ni wanyama utuambie. Twende.
Timotheo wa kwanza aya yake 3:16, mwalimu.
Sikiliza vizuri hiyo chini chini.
Na bila shaka siri ya utauwa
Wa pili. Nenda wa pili.
wa pili 3:16,
Na chini chini usikuje kubishana hapo. Angalia Biblia. Angalia hilo andiko kwanza, tumekubaliana hujaokoka. Unadanganya watu huku ati umeokoka.
kila andiko
Sikiliza chini chini. Kila verse
lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho.
mpe. Ukisikia kila andiko ni mingi ama ni moja?
Kila ni moja.
Vizuri. Kwa hivyo kila andiko la Biblia lafaa kwa nini?
Ni hivyo ni hivyo.
Si hivyo nini? Mpe maiki arudie. Sikiliza.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu,
Ina maana kuna wengine si ya pumzi ya Mungu, ndio?
ya wanadamu pia, lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao.
Kwa nini? Mmaliza. Ndio? Mpe maiki. Kwa hivyo kila andiko la Biblia lafaa kwa nini?
Inafaa kuwaonya na kuwafundisha.
Na nini? Kila
Kwa Wakristo sio kwa kila andiko, kila andiko.
safi kabisa. Wewe ukarudi ukasema kwa nini tunatumia nini?
Nyinyi mnatumia Biblia kwa ujanja.
Mpe huyo. 1:18 Isaya.
Kitabu ni Isaia aya yake ya kwanza 18.
Ndio.
Inasema hivi mwalimu, 1:18.
Ndio.
Haya haya, njooni tusemezane, asema Bwana.
Ndio. Safi. Mpe. Biblia inasema nini?
Njoo tusemesane, asema Bwana.
Nani anasema? Tutasemezana bila kitabu?
Ai, sasa mbona hapa
Si sasa tutasemezana bila kitabu.
hakuna mpaka tutumie kitabu
Safi, kwa sababu ndio maana yake tunatumia nini?
vizuri. Sasa Waislamu wangapi wanakubaliana na Biblia? Inua mkono juu.
Mimi.
Waislamu wangapi? Weka mkono juu.
Wote inua, Waislamu inua mkono.
Aya, ni wewe peke yako.
Wote hawameinua.
Aya, aya, mbona nyinyi mnalazimisha kuinua? Mbona akisema muinue mnainua? Wangapi wanakubaliana na Biblia?
Kuanzia leo mtumie Biblia, muachane na Quran.
Safi.
Asanteni.
Tulia kidogo na maiki chini chini. Wewe unatumia Biblia.
Mimi natumia Biblia.
Imekuambia uende kanisa. Wapi andiko tubatizwe?
Kanisa ni wacha nikueleze kulingana na maandiko.
Ndio, kabla hujanieleza nimeuliza, kuna mahali Biblia imekuambia uende kanisa?
Kwanza mwili wangu ni kanisa, ni hekalu.
Sijauliza kitu kama hicho. Mpe maiki huyo kidogo. 18:13 Methali. Fanya haraka Hassan.
18:13 kitabu ni Mithali
Unaona chini chini umekuwa mhubiri wa mtaani mpaka sauti inataka kupotea. Fanya haraka.
ambayo inasema hivi, aya ya 13, yeye ajibuye kabla hajasikia
Chini chini Biblia inasema ukinijibu kabla hujasikia mpe.
ni upumbavu na aibu kwake.
Mpe maiki.
Asanteni kwa sababu mnaamini Biblia.
Subiri kidogo, subiri kidogo. Kwa hivyo ukijibu chenye hujaulizwa ni nini?
Wanasema wapumbavu
Mpe maiki, mpe maiki Biblia isome.
na Biblia.
Mpe maiki Biblia isome.
Aya, na tutumie Biblia mpaka jioni.
Safi.
Tutumie Biblia mpaka.
Tunaondoa Qurani kwa meza. Toa hizo Qurani hapo. Toa. Toa hizo Qurani hapo. Wewe unacheza wewe, unataka kujiangamiza mchana. Biblia huwezi rafiki yangu.
Wacha zikae kwa sababu ya Timo.
Twende.
Timo anangojea Kurani moja.
Ehe. Soma hiyo.
3 Mithali 18:13.
8:13.
Inasema yeye ajibuye kabla hajasikia ni upumbavu na aibu kwake.
Ndio. Na nini? Mpe. Kama wewe hutaki kuwa na upumbavu na waibu, andiko gani unaenda kanisa ama Biblia imesema uende kanisa?
Kwa hivyo naomba hivi. Kabla sijajibu ama nisifanye lolote, wacha nipeane mic kidogo nisikilize hadi baadaye, alafu nianze kuongea.
Kabla hujapeana utasikilizwa.
Sawa?
Takbiri Waislamu. Takbiri. Utasikilizwa, sikiliza andiko gani? Si umesema sisi wewe ndio unaamini Biblia.
Alafu yes.
Subiri kidogo. Hujasema unaamini Biblia wewe.
Naamini.
Wapi andiko uende kanisa? Kwa sababu mimi niko na andiko niende msikiti.
Sasa nyinyi mnasoma Quran, na sisi tunatumia.
Nini?
Wakati mtu unakula wanasemanga a man's meat is another man's poison.
Nasema hivi.
Sisi tunatumia hiki kama ni tunatumia hiki.
Kwa hivyo unaamini Biblia na unaifuata.
Mimi naamini Biblia. Na ifai wewe utumie Biblia.
Unaifuata.
Naifuata.
22:9 Ufunuo. Mpe maiki.
Na asome Ufunuo wote.
Tunasoma yote. Juu mwenye aliandika chapter na verse alisoma yote.
22 tunaanza 9.
Chini chini. Umeingia vibaya leo.
Hao wanasomaga ile Ayatul Kursi yao na aya moja 16.
Alafu unanitishia mimi, unaniambia nitoe Qurani. Nikitoa Qurani kwa meza unakufa kwa sababu Biblia wewe sikiliza inakuwaje. Soma hiyo.
Naye akaniambia, angalia usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wale wayashikayo maneno ya kitabu hiki,
Mimi safi. Kitabu gani? Mpe maiki. Wewe unashika maneno hiyo kitabu. Chini chini.
Yes.
Unashika maneno hiyo kitabu.
Naishika.
Mpe maiki amalize andiko.
msujudie Mungu.
Mpe chombo. Msujudie nani?
Mungu.
Wewe unasujudu.
Kusujudu kwanza unifafanulie neno sujudu.
Takbir.
Allahu Akbar.
Yaani chini chini, mbona hukuja hivyo mapema? Ulikuwa unataka kubisha 7:3 Nyakati wa Pili. Fanya haraka Hassan.
Nyakati wa Pili aya ya 7-3
Mbona chini chini ulikuwa unataka kubishana bishana, umekuja vizuri.
ambayo inasema hivi:
Alafu ukue kabisa Muislamu ndio tuende Rift Valley kwa sababu wakale wako chini population Kiislamu tuwaweke ndani. Twende.
wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba, wakasujudu kifudifudi hata nchi sakafuni, wakaabudu.
Ulipo? Safi. Safi. Wapi? Mpe. Kumbe kusujudu ni kupeleka uso wapi? Chini chini.
Na kushujudu inamaanisha kugusisha uso. Nataka wakati naeleza wewe unafanya kulingana na Waislamu.
Mpe maiki arudie. Mpe maiki arudie.
Lakini nataka
Mpe maiki arudie. Maoni tutapeleka kwa Citizen.
Wakatazama wana wa Israeli wote, uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulikuwapo juu ya nyumba, wakasujudu kifudifudi
Ulipo safi, ndio. Angalia hapa, wakasujudu kifulifuli.
kifudifudi hata nchi sakafuni.
Safi. Nchi ni hii, sakafuni, sakafu ni hii.
Hivyo
Mpe maiki. Kumbe kusujudu ni kupeleka uso wapi?
Kupeleka chini.
Wapi?
Chini, chini si ni chini.
Chini wapi? Chini ya hiyo kiti.
Chini hapa.
Kuna chini ya kiti, chini wapi?
Sakafuni,
Kuna hapo chini yako, lakini chini wapi hapo? Kwa maandiko
Chini hapa.
wapi?
sakafuni,
Inasema sakafuni.
Sakafu iko wapi?
Ni floor.
Sasa si floor, ni floor. Kwa hivyo kusujudu ni kupeleka kichwa wapi?
Chini.
Kwa hivyo wanaoshika Biblia wanafaa wapeleke kichwa wapi?
Chini.
Wewe unafanya hivyo? Kataa chini chini Biblia hadharani. Unafanya hivyo? Umeisha beti hasa ni maiki.
imekuwa moto kwake.
Mpe chombo. Unapeleka kichwa chini.
Mimi sipeleki.
Takbir. Takbir. Kwa hivyo wewe hufuati nini? Kwa hivyo wewe hufuati nini?
Mungesoma, mungemaliza sura kwanza, maliza.
Takbir. Mpe maiki huyo msomaji.
Asanteni kwa sababu Waislamu mnatumia Biblia, msome yote na muelewe.
Vizuri.
Asanteni.
Tulia, tulia na maiki. Na wala mpe maiki. Mpe maiki huyo chini chini. Chini chini. Tunasoma Biblia inasema kila mtu anayeshika apeleke kichwa wapi?
Chini.
Maliza wapi?
Sasa nyinyi mna chini sakafuni, sakafuni.
Usio sasa wapi? Wewe
Alikataa.
unapeleka upeleki.
Mimi sipeleki.
Kwa hivyo ufuati nini na ushiki nini?
Na wakati
Sina. Kwa hivyo ushiki nini?
na mbona nyinyi mnatumia
Hebu mpe maiki huyo wewe. 38:3. Sikiliza wewe. Mimi hapo umeingia vibaya. Fanya haraka tumalize.
38:3. Kitabu gani?
Hebu kunja ngumi Muislamu.
Kitabu gani mwalimu?
Ayubu, kunja ngumi.
Ayubu.
Yaani wewe Muislamu nakwambia kila siku sasa hivi kuna watu wamefungwa sanda maskini, wengine ndio wanaingia Kenyatta ina lillahi. Wewe takuza Mungu, kunja ngumi. Takbir! Allahu Akbar! Takbir! Allahu Akbar! Usi chini chini ukaja na jazba huyu. Tulia, usikiliza Biblia si ya Wakristo. Maliza hiyo andiko.
Basi jifunge viuno kama mwanamume, maana nitakuuliza neno, nawe niambie.
Safi.
Ulikuwa wapi?
Ayubu 38:3.
38:3.
Ndio.
Kitabu ni Ayubu 38:3.
Ehe. Ehe.
Basi jifunge viuno kama mwanamume,
Ndio. Na naona chini chini ni mwanaume. Ehe.
maana nitakuuliza neno, nawe niambie.
Nawe mpe chini chini. Chini chini Biblia inasema ukiwa mwanaume ukiulizwa ufanye nini?
hivyo tu venye amesema.
Aje. Aje chini chini.
Asome tena.
Hebu mpe asome tena, hujasikia. Chukua maiki hasa. Hajasikia. Fanya haraka.
Basi jifunge viuno kama mwanamume, maana nitakuuliza neno, nawe niambie.
Hey, mpe. Mwanaume akiulizwa anafaa afanye nini?
Afanye hivyo.
Aje.
Aje.
Ajikune kiuno.
Rafiki yangu, badala ya Mwenyezi Mungu itaki mzaha na hiyo ujanja yenu ya kanisani. Hapa ukikuja unakuja kiprofessional. Hapa ni kiprofesa rafiki yangu, kupitia maandiko, si ujanja. Hebu salimiwa kwanza na kijana wangu hapa.
Haya.
Tulia wewe. Tulia. Tulia kidogo. Tulia akusalimie kidogo. Anasema anataka kukusalimia chini chini. Pia yeye umuelezee maneno mawili matatu. Karibu mzee.
Haya, Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, amma ba'd. Nilimwona Dennis pale, sijui ameenda wapi, ametoka na simu. Kijana mzuri sana, akuje haraka ili ajue haki, asije akashindwa kusilimu kwa sababu akatoa sababu kuwa hakuambiwa haki.
Anapiga simu, anakuja.
Hebu Waislamu mkono juu. Waislamu, the Muslims. Waislamu, takbir, takbir.
Haya chini, Wakristo wanaompenda Mungu. Any Christian who loves Jesus the Christ. Moja, mbili, kakaangu Yakobo, njoo nisalimie Mungu. Kiango, habari yako?
Nzuri sana Anwari.
Unaitwa nani?
Naitwa Timothy.
Timothy. Nilikuwa nakuita Dennis, kumbe ni Timothy.
Sasa umesahau jina yangu.
Nimesahau jina lako kwa sababu ulitoroka.
Nakuja mara moja moja.
Uliepa. Una swali ya kuuliza Waislamu? Wewe kwanza ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Bado hujasilimu?
Mimi nimekuja kubatiza wewe.
Umekuja kunibatiza bila maji?
Nakupeleka kwa mto.
Hauna maji?
Kuna mto.
Kwa mto? Basi tukienda huko nitakutawarisha. Sasa tuone nani katika maandiko tuone kweli ni ipi kati ya kutawadha na kubatizwa. Una swali ya kuuliza Waislamu?
Leo nilikuwa nimekuja kusikiza lakini kuna swali moja.
Uliza moja.
Nisomee Korani 46 mstari wa 9.
Mpe asome.
46 mstari wake ni wa 9.
46 mstari wa 9. Msomee andiko nimsaidie.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Inasemaje?
Sema, mimi si kiroja mpya katika mitume, wala sijui nitakavyofanywa mimi wala mtakavyofanywa ninyi.
Naam. Kweli kabisa.
Sifuati ila yaliyofunuliwa kwangu, na sikuambie lolote ila ni mwonyaji tu ninayedhihirisha kila linalohitajika.
Endelea. Mpatie.
Sasa Anwari, unaangalia mtu ambaye amesoma sana. Unaweza pia unakuwa unafuata mtu ambaye hajui mahali anaenda na hajui chenye atafanyiwa, na pia nakwambia wewe mwenyewe ambao umeamua kumfuata, hajui chenye atafanyiwa.
Naam,
Hiyo ndio swali yangu.
Kwa hivyo ulikuwa unauliza inakuwaje unamfuata mtu ambaye hajui, sawa?
Ndio.
Kwa sababu amesema sijui nitakavyofanywa mimi wala mtakavyofanywa nyinyi.
Kabisa.
Ikiwa mtu hajui dawa yake ni gani? Unajua mtu ni mgonjwa, akiwa mgonjwa wa ugonjwa wa malaria anapelekwa hospitali, anapewa dawa ya malaria, sawa?
Sawa.
Malaria inafanyaje?
Inawezekana inatoka.
Inaondoka, sawa? Mtume hajui atakavyofanywa yeye wala atakavyofanywa sisi.
Kweli.
Ikiwa hajui dawa yake ni nini?
Usifuate.
Hapana, haujajua Kiswahili. Ikiwa mtu, nasema hivi, ikiwa mtu hajui dawa yake ni kujulishwa.
Unafuata aje mtu juu kwenye anaenda?
Akishajulishwa atajua hajui.
Atajua.
Sasa wacha tuulize Qur'ani kama Mwenyezi Mungu alimjulisha yale aliyokuwa hayajui. Qur'ani ijibu 413 Qur'ani.
Kwani Qur'ani haijipinga kweli?
Haipingi, maana haijasema hatajua, ilisema mimi sijui nitakavyofanywa. Sasa akishajulishwa yale aliyokuwa hajui, itakuwa tayari yashaisha hiyo tatizo. 413, sikiliza hiyo.
Na kama sikuwa ziko juu yako fadhila za Mwenyezi Mungu na rehema zake,
Ingekuwa sio fadhila na rehma ya Mwenyezi Mungu juu yako, bila shaka
bila shaka kundi moja katika hao wangalikusudia kukupoteza,
unaona sasa watu wangekupoteza wewe Mtume Muhammad kwa sababu hujui. Endelea.
na hao wasingezipoteza ila nafsi zao, wala hataweza kukudhuru chochote.
Endelea. Mungu anasema sasa hataweza kukudhuru chochote wala hutadhurika. Endelea.
Na Mwenyezi Mungu amekuteremshia kitabu
Mpe, tunaenda polepole. Tunaambiwa Muhammad anaambiwa Mwenyezi Mungu amekuteremshia nini?
Kitabu.
Kitabu hiyo ni gani? Ni Qur'ani.
Haijasema ni gani.
Ni kitabu. Nasema hivi ni automatic.
Usiambie, wache yenyewe iseme hapo ni Qur'an.
Haya, sawa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema amemteremshia nini?
Kitabu.
Mpe, endelee sasa, sikiza kiboko.
na hikma,
Na mpe kitu nyingine ni nini?
Sijasikia venye amesoma.
Na hikma, sawa eh?
Hekima,
Mpendelee sasa. Mwenyezi Mungu amemteremshia Mtume Muhammad kitabu na hikma. Endelea.
na amekufundisha uliokuwa
Huyajui. Anaambiwa amekufundisha uliokuwa huya, kumbe yeye alikuwa hayajui.
Uyajui.
Sasa amefanywaje?
Ameteremsha kitabu.
Amefanywaje?
Ameteremsha kitabu.
Haujajibu inavyotakana. Mpe arudie. Haujajibu vile inavyotakana. Hujapatia andiko haki yake. Rudia tena, Mwenyezi Mungu amekuteremsha nini?
Na Mwenyezi Mungu amekuteremshia kitabu
Ehe, ehe, mpe. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu amemteremshia Mtume Muhammad nini?
Kitabu.
Mpendelee.
na
Jambo la pili aliyopewa ni nini?
Hekima.
Mpendelee
Na amekufundisha
na amekufundisha
uliokuwa
huyajui. Mpe. Mwenyezi Mungu amemfundisha Mtume Muhammad yale mambo aliyokuwa haya.
Hayajui,
Kwa hivyo sasa anafanyaje?
anayajua. Haya sasa,
Bado sijamaliza, sijamaliza.
haya,
Wakati mtume anaambiwa hajui, saa hii amefundishwa anajua. Maana yake Mtume Muhammad tayari anajua atakavyofanywa yeye na tutakavyofanywa sisi. Ashafundishwa. Mwanzo ilikuwa bado hajafundishwa, alikuwa hajui, alikuwa ni maskini wa Mungu tu, hana habari. Lakini Mwenyezi Mungu alipomletea kitabu, akamletea wahi, akampa hikma, akamfundisha yale aliyokuwa hayajui. Maana yake saa hii anayajua. Hata mimi wakati nilikuwa nazaliwa, nilizaliwa nikiwa sijui, na wewe ulizaliwa ukiwa hujui. Kweli uongo?
Kweli.
Lakini baadaye ulipelekwa shule. Ulipopelekwa shule ukafundishwa, ukayajua. Kweli uongo?
Kweli.
Zamani tulikuwa tunashangaa nikitembea kivuli inanifuata, naona huyu nani huyu ananisumbua huyu. Lakini nilipopelekwa shule nikaambiwa ile ni reflection ya mwili wako, baada ya jua kukupiga ile shedi ndio inatokea, tukayajua. Umeelewa vizuri eh?
Kweli.
So mambo mengi alikuwa mtume hajui, lakini baadaye akafundishwa akayajua. Na mtume ameahidiwa anapewa pepo, na sisi tumeahidiwa tunapewa pepo janna. Nishakujibu bado?
Bado, bado.
Ai, ai.
Angalia hapa.
Ati nini?
Bado.
Ulikuwa unatakaje?
Asa, angalia hapa. Nataka unielezee kama mtoto wa kindergarten hivi.
Ehe.
Yako umenisomea hilo andiko na ukasema ya kwamba hakuwa anajua kweli, lakini Mungu akamteremshia kitabu ndio akaweza kujua.
Naam. Naam. Kweli. Ehe. Kweli. Eh.
Andiko lililosomwa 46 verse 9 limesomwa kwa kitabu, inamaanisha hiyo wakati katika kitabu inasema hakuwa anajua.
Eh. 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 Wakati hiyo ambayo
Swali, wacha nimalizie.
kabla umalize ndio nataka
Vitabu ziliteremshwa mbili ama moja?
ni moja, nisikize basi. Wakati anateremshiwa hii aya, kwanza haijasema haujui utakavyofanywa wewe kule kiyama, kama ni kupelekwa motoni, haijasema hivyo. Ilisema tu ulikuwa hujui utakavyofanywa wewe. Mtume alikuwa hajui hao Mayahudi walioko Maka ama Madina na hao Waarabu waliokufuru, je, watamuua kama vile walivyotaka kumuua Nabii Isa, au watamuua kama vile walivyomuua Yahya na Zakaria, au watamtesa kama walivyomtesa Isa, au watamfukuza? Alikuwa hajui ni nini atafanyiwa na hawa makafiri, sawa eh? Alikuwa hajui, lakini Mwenyezi Mungu akaja akamletea wahi, akaambiwa hawa hawatakudhuru wewe, tunakuokoa. Na kweli walimpangia njama, njama ya kuuawa Mtume Muhammad, na Iblisi ndo alikuwa chairman. Iblisi mwenyewe amekaa na wale wa viongozi wakakaa, wakawa wanataka kumwangamiza Mtume. Akaletewa akaambiwa, wewe hujui, na wao na pia hujui watakavyofanyiwa wao, kama Mungu atawachemsha ama atawaangamiza au atawadidimiza katika ardhi. Lakini baadaye Mungu akamletea wahyi akamjulisha, kama ni janna alielezwa atapelekwa, kama ni wale wataangamizwa Mungu akamweleza. Mwenyezi Mungu alitaja ndani ya Qur'ani, tabbat yada Abi Lahab, akaambiwa huyo Abi Lahab ambaye anakusumbua huyu tunampeleka motoni kwanza, na huyu Abu Jahal huyu atauawa. Na kweli waliuawa na wakaangamizwa na wakaondoka katika hii ardhi, na mtume akabaki mpaka pumzi yake ya mwisho na akaondoka. Lakini mwanzo wa game alikuwa hajui chochote, lakini Mwenyezi Mungu akamfundisha na akamfahamisha. Hiyo ndio kusudio ya Qur'ani, sio vile mlivyoelezwa nyinyi na baadhi ya watu wasiokuwa Waislamu. Kiislamu hivyo ndio inavyomaanisha. Umenielewa vizuri sasa?
Okay, nimekuelewa.
Sema asante. Subiri. Allahu wa ashhadu, mwekee kwa mdomo vizuri. Huyo mwingine anamsilimisha. Sema ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi. Sema nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi bila ya kulazimishwa ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, Allah. Na nimekubali kwa moyo Na kusema kwa ulimi ya kuwa Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na nimekubali ya kuwa Isa ni mja wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu, kwa maana Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Takbir! Takbir! Ungependa jina gani ya Kiislamu? Uitwe jina mzuri. Unaitwa nani sasa hii? John. Hiyo John tunaweka kwa box tunaita. Sasa hii Kiislamu ungependa gani? Yahya. John kwa Kiislamu ni Yahya. Kuna Yahya, kuna Muhammad, kuna Ibrahim. Ungependa jina gani? Ama Musa? Ehe. Tutakuita Yahya. Sawa, patia wewe next. Kisha kanzu yako ndo hii. Simama uvae. Ndugu yangu sema ashhadu. Ashhadu. Ongea kwa mic, sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Sema nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi bila ya kulazimishwa ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah.
Nimekubali kwa moyo na kusema kwa bila ya kulazimishwa ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah.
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 Na nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad
Na nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad
ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Isa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu, kwa maana Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Isa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu, kwa maana kwa Mungu hakuzaa hakuzaliwa.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir! Ungependa jina gani?
Abu Jahal nyamaza.
Hassan. Takbir! Sasa hii kanzu ni ndogo, vua. Kisha Muislamu mmoja anunue kanzu kwa huyu mtu ni mrefu, vua hiyo kanzu, mpe huyu mwingine ndio itamtosha.
Mpe huyo mwingine.
Ninka ni khamis ni madde kayo hal khamis ya sokala ya hal khamis.